Ni kweli kabisa. Kwanza naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuendelea kutukabidhi majukumu haya, hasa kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba watendaji wote wakiwemo wakurugenzi, wafanyakazi wa halmashauri, kwamba washiriki kwenye zoezi la kuhakikisha vyumba vinakamilika. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimepewa dhamana ya kusimamia. Toka wiki jana tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali, na jana pia tulikuwa na kazi ya ukaguzi, na baada ya kufika katika kata hii tulikuta kuna changamoto kweli ya vyumba vitano, na ndio maana tukakubaliana jana wataarifiwe wananchi, na kweli wameitikia. Kama mnavyoona tumeanza kazi hii ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwa ni pamoja kushirikisha jamii, lakini halmashauri ya jiji la Mbeya tayari imeshatenga milioni 183 milioni 183 milioni kwa ajili ya kupeleka kwenye kata ambazo zina changamoto kubwa ama kwenye shule zenye changamoto kubwa. Mojawapo shule hii ambayo wanafunzi 435 wanategemea kuingia kidato cha kwanza ya tarehe 11 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mkurugenzi ndugu Hemede amesha tenga milioni 69 kuleta katika shule hii, na niliwaagiza wakae dharura. Leo wanakaa dharura kwenye kamati ya fedha na mipango kwa ajili ya kupitisha sasa yale mapendekezo ya mkurugenzi ili fedha hizi ziende kwenye changamoto za kwenye kata ambazo zina upungufu wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kwa kutumia mkakati wa kushirikisha wananchi, na wananchi kama unavyoona wamejitokeza, kina baba, kina mama, vijana wadogo, wote wako katika eneo hili la kuhakikisha kabisa wanafanya kazi. Kwa hiyo pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya ina upungufu wa vyumba 41. Kule halmashauri ya wilaya ya Mbeya ina upungufu wa vyumba 25. Na mikakati ambayo tayari imeandikwa na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Maana yake ni kwenda shule kwa shule ili kuona jinsi walivyojipanga, na mojawapo huu mkakati huu wa kushirikisha na wananchi unavyoona. Na fedha ambazo zimetoka zitakuwa pamoja zinaungana na fedha za wananchi, kwa sababu tayari vibali vya kukusanya michango ambayo taratibu ni kupitia kwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya nimeshapitisha na mkuu wa mkoa tayari ameshapitisha. Na kwa umoja huu tutahakikisha kabisa kabla tarehe hiyo madarasa yote ama vyumba vya madarasa vitakuwa vimekamilika na wanafunzi wanaingia ambao ni 8919 wote watakuwa wameingia madarasani.
Na vipi hasa kwa shule nyingine ambazo zilikuwa na changamoto ya darasa moja, mawili na kadhalika, pia mikakati yao ya kumaliza na kuikopu ile tarehe 5 ya mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba vijana wote wanaofaulu kwenye kidato cha kwanza wanakwenda darasani mwezi Januari.
Kama toka zoezi tumeanza na tulipitisha azimio kwamba kila kata chini ya waheshimiwa madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata. Sasa wanakaa, leo ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo leo wanakaa, kesho ni kwa ajili ya kukutana na wananchi na kuwapa mikakati iliyopo. Sasa nilivyosema ushirikishwaji, kwa maana zile shule zenye upungufu wa vyumba kimoja, vyumba viwili, na wengi wao wana vyumba hivyo moja, viwili, na wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanamaliza kupitia fedha ambazo zimetolewa na mkurugenzi kama nilivyozitaja milioni 183 kwenda kwenye shule ambazo zenye changamoto, na wananchi wako tayari kabisa, kwa maana wamekubali na tayari shughuli zinaendelea.
Wewe ni msimamizi wa shughuli za serikali kuu katika kipande hiki cha wilaya ya Mbeya. Unamwahidi nini hasa waziri mkuu kuhusiana na mchakato huu, lakini pia wazazi wa watoto ambao wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2021?
Ahadi ni ile ile kwamba kama alivyoagiza kwamba ifikapo tarehe aliyoiweka ya mwezi wa pili, sisi tutakuwa tumekamilisha vyumba vyote vile vyumba ambavyo vimetajwa 41, na hii inadhihirishwa na ushirikishwaji mzuri ambao wananchi wenyewe wanaitikia. Kama unavyoona watu wanaitikia. Ingekuwa kama waitikii ndio ingekuwa tuna shaka, lakini kwa vile watu wanaitikia na wana nia dhati ya kutambua umuhimu wa elimu ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha nne. Sasa kidato cha nne hiki ama kidato cha kwanza mpaka cha nne ndiko sasa umuhimu wa watu kuona elimu hii ambayo inatolewa na kulipa na hawalipi wanafunzi, wanajitokeza kwa wingi. Ndio maana halmashauri ya jiji la Mbeya Imebahatika kuwa na wanafunzi wengi sana. Nilisema hata juzi kwamba kutokana na jitihada zilizofanywa na walimu wa shule za msingi tayari imeruhusu wanafunzi zaidi ya 8919 kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo ahadi zetu ni kutimiza muda uliopangwa kwa kushirikiana kwa ngazi zote, kuanzia mkoa na wenyewe wanatoa maagizo yao na sisi tumeyatekeleza kwamba ifikapo tarehe 5 watakuja wakague waone kazi ambayo tumeifanya na mahali ambapo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hakuna changamoto inayoweza kutuzuia tusikamilishe ukamilishaji wa vyumba hivi. Na tumesema kazi hii itafanyika asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku ili tuwahi muda ambao umewekwa, na wanafunzi ifikapo tarehe 11 waingie kwenye madarasa wasome na hatimaye wawe viongozi na hatimaye tuwe na wataalamu, na baadaye tu sasa tuseme ile kwamba Tanzania viwanda inawezekana, kwa sababu tutakuwa na wataalamu kutoka.
Anaitwa Ndendekisi George Mwakagubi, mkazi wa mtaa Mwambenja, kata ya Iganzo. Ni baada ya kwamba ufaulu wa watoto kwa mwaka huu baada ya kuongezeka kutoka mwaka jana 260, mwaka huu imefikia 500 kasoro. Imeonekana kuna uhitaji wa madarasa karibia 6, maana tuna madarasa 4 tu. Lakini tunashukuru serikali imefika kwa kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya, amekuja hapa, wametuahidi kwamba wanatuletea shilingi milioni 69 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi huu ili kwamba tuweze kufanya haraka watoto wetu waweze kuingia kwenye madarasa. Na sisi kama wazazi kweli tumekubaliana, tuko tayari kufanya kazi hii, na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa ulioweza kutusaidia katika kata yetu ya Iganzo. Tunamwombea sana Mheshimiwa Rais aendelee kutuona siku hadi siku na jopo lake zima la utawala.
Naam, kuna suala zima la kujitokeza kwa wananchi kutekeleza haya. Kwa upande wenu, kwa kiwango gani hasa mmejitokeza?
Hapana, tunamshukuru Mungu kwa sababu wananchi wamekuwa na uitikio mkubwa kama mnavyoona, na kazi yetu inaendelea kwa sababu mkuu wetu wa wilaya ametuhamasisha vizuri tokea ile ilivyotokea, katutangazia na sisi tumejitokeza kwa wingi, hata yeye pia amefurahi katika utokezaji huu. Okay. Asante sana.
Jina naitwa Anna Edward Masoli, ni mkazi wa kata hii ya Iganzo, mtaa wa Iganzo.
Naam, tayari mmeanza ujenzi huu wa madarasa katika shule yenu ya sekondari. Kipi ambacho serikali imekifanya na mmekiona kinafaa kuungana nayo mkono kutekeleza hili?
Tunaishukuru sana serikali kwa mchango wao wa kutuchangia milioni 69 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya ili watoto wetu wanapokwenda kuanza form 1 wasiwe na shida, waingie kwenye vyumba vya madarasa bila kuwa na wasiwasi, huku wakiendelea na masomo yao.
Naam, unawaambia nini hasa wazazi wengine kutoka kata nyingine ambazo pia zimefikiwa na michango hii lakini pia zinafanya taratibu za ujenzi?
Dakika moja. Jamani, habari ya muda tena. Sasa
Wazazi wenzangu, ninawahamasisha kwamba wajitolee mchango ambao umepangwa, kila mwananchi achangie shilingi 10,000 ili tuweze kuungana na huu mchango wa serikali kwa ajili ya kujenga madarasa yetu na watoto wetu wapate elimu bila wasiwasi.
ndugu zangu, tulikuwa kuna kitu hapa nimepewa na mkuu wa wilaya. Kwa idhini ya mkuu wa wilaya nitoe tafsiri ya ile pesa ambayo tumepewa milioni 69. Milioni 69, ndugu wananchi wa kata ya Iganzo, itatusaidia sisi kuanzia baada ya kujenga darasa mpaka kufika kwenye lenta.
Kwa hiyo ninawahamasisha wazazi wenzangu wajitoe, wajitume, tufanye kazi kwa ushirikiano ili tuweze kuyapandisha madarasa yetu haraka, twende na wakati, watoto wetu waweze kuanza shule kwa wakati.
Baada ya pale itatusaidia kwa hayo madarasa kuyamalizia, manake kupaua na vitu vingine vyote, kufanya darasa liingie, wanafunzi waingie kwenye ile darasa. Kwa hiyo